Bana amemfuata golikipa Mgore kuja kumpa lawama. Ili goli amefungisha. Ili goli amefungisha.
Mabad Maulid Mabad, matumizi makubwa sana ya akili na matumizi makubwa sana ya mabavu.
Kwa hiyo naenda kudiscuss na golikipa kuhusu hili goli. Maanake sisi mashabiki mara nyingi huwa tunakuwa na miamko, penda kulalamika, kafungisha, eh. Lakini sometimes ukikutana na mwenyewe muhusika akakuelezea kitaalamu kidogo unanywea. Twende nikaelezewe kitaalamu imekuwaje yeye kaenda pale kati yule beki alikuwa anapambana naye mechi ya Coastal Dodoma Jiji. Ilishinda Dodoma Jiji 2-1, lakini goli moja ile walakini. Twende kwa Mgore.
Eneo ya kontena pale Pancha, watu wamejazana pomoni na wanakaribia barabarani. Nafasi namna gani? Anatapu ile ule mpira kwenye kamba. Hija Ukando alikwenda akatapu ule mpira ukajaa kwenye kamba.
Eh bana, hapa tunatafuta goli lake huyu bwana, namwambia amefungisha yeye kagoma. Ndio tunaliangalia. Ngoja hapa. Ah. Wewe uli ngoja. Gustavo kafanyaje?
Hapo sema hawajairudia fresh. Wangerudia ungeangalia. Hapo unajua waliikata hii.
Hii hapa hii. Ngoja angalia, umeona?
Alipoteza pasi, umeona?
Umeona? Hapana bana, upo umehusika bana wewe.
Na mimi nimehusika.
Kwa sababu gani? Umeona vizuri?
Nishaona twende.
Lakini huyu mpira kaugusa beki. Yaani wewe umefika mpira umefolewa.
Yeah.
Mpira kwani mpira nani kaugusa mpira?
Kaugusa huyu hapa striker. Yaani nafika kaunyanyua juu.
Angalia hii hapa, angalia hii hapa. Angalia hapa.
Huyu hapa angalia. Kaunyanyua juu.
Ah, eh. Alafu aliponyanyua juu umekuja kwa Hija. Hija. Kwa hiyo wewe umefanya kazi yako, umekwenda eneo hatarishi.
Nimeenda.
Sababu nani alimzidi beki
Alimzidi beki. Striker.
striker.
Yeah.
Beki akawa kama tackling hivi. Na hii kipindi hiko wewe ushaona pale yule mwamba kashafeli tayari.
Inabidi niende.
Utabidi uende.
Kwenda ndoka
Ambalo ni jambo sahihi kwa kipa. Alipokwenda yule mwamba akajaribu na yeye mpira ku yani nimekuelewa.
utipu kwa juu.
Yaani wewe kungekuwa kuna beki mwingine, maana ingekuwa sio goli. Maana wewe ushafanya kazi yako, yule mtu kashindwa tena kufunga. Yaani anayestahili kufunga umemfanya
Ashindwe kufunga. Kwa hiyo huyu aliyefunga, aliyekuja kufunga huyu ilikuwa yuko free.
ashindwa kufunga. Yuko free. Una baya. Maana nilikuwa nimekupania. Nilikuwa nimekupania nikasema lile goli lako. Kweli maana wewe hebu angalia kitu tunachokizungumza.
Nataka kujua watu wanapenda mpira, hebu tembelea maeneo ya Tanita, maeneo ya kontena pale Pancha, watu wamejazana pomoni na wanakaribia barabarani. Nafasi namna gani? Anatapu ile ule mpira kwenye kamba. Hija Ukando alikwenda akatapu ule mpira ukajaa kwenye kamba. Wanawanywesha divai wakulima wa zabibu, wagosi wa kaya wanatangulia. Ilikuwa nafasi ya dhahabu mapema zaidi kipindi cha pili. Daniel Johannes Mgore angefanya nini? Hija Mohamed Uganda wanafunga bao la kutangulia, akiwatanguliza wenyeji wa barabara ya 11 jijini Tanga, akitengeneza kikombe cha divai akawapa wenyeji wakulima wa zabibu, na hatimaye wanakunywa kikombe kutokana na zabibu ambazo wanalima wenyewe. Wagosi wa ndima wanaamka wakianikiza anikiza. Angalia Maabad Maulid Mabad hakukata tamaa.
Tazama hii tap-in ya viwango, alikwenda akamchachawiza, akachachawa, akajaa tele mithili ya pishi ya mchele, akautenga mpira pembeni hivi, akajikuta anajaa wangu wangu. Angalia Mabad Maulid Mabad, matumizi makubwa sana ya akili na matumizi makubwa sana ya mabavu. Hija Ugando anakwenda kufanya finishing ya viwango.
Mwamba kosa hana. Ameenda pale, kufika pale mwamba huyu why yuko free? Sababu wewe huna uwezo wa kunyanyuka pale.
Walikuwa wapi? Niende tena kule.
Uwezi kunyanyuka.
Walikuwa wapi?
Kwa hiyo maana wewe kazi yako ulifanya. Basi nisamee kwa kukwambia ulifungisha, nisamee. Mmeshusha biashara.
Ah, hapo ndo umenichanganya.
Na biashara sio kuishusha tu. Yaani biashara mmeishusha alafu mmeitelekeza.
Ah, Dody. Timu kwa daraja la kwanza hiyo.
Daraja kwanza mnaisupport.
Sana.
Inaweza ikarudi.
Kwa uwezo wa Mungu.
Mbona ile timu ilikuwa inafanya sana vizuri afu ghafla tu ikawa inafanya vibaya. Hauna wewe ndio uwezo kunisimulia, naweza nikalia.
Ah. Ah! Ni jambo gumu.
Hakuna timu ambayo mimi niuma. Sio mimi. Watu wengi kama biashara.
Hata mimi. Ile narudi.
Ha?
Itarudi.
Ah.
Itarudi Dody. Vijana wako pale saizi wa kazi.
Kweli?
Watarudi. Wapo vijana.
Hapa Dodoma una misimu mingapi?
Huu msimu wa pili.
Msimu wa pili. Kwa hata msimu wa mwaka jana ulikuwa wewe.
Nilikuwepo.
Mechi ambayo wewe yani ambayo wewe unaijutia, kuna mistake ulifanya ya kijinga unajutia mpaka leo, ni mechi gani?
Mechi hapa Dodoma. Kuna mechi ya Simba msimu uliopita huu.
Walishinda 1-0. Goli alifunga Baleke.
Alifunga Baleke. Yaani hiyo ndio mechi ambayo najutia sana tofauti na mechi zingine.
Kwa sababu kwanza ile mechi kwanza mlikuwa mshai balance game.
Sana yani. Ni goli ambayo tumefungwa la ajabu sana yani inaitwa goli ile goli la kitoto.
Anaachiwa mlinda mlango. Haya, oh, Jean Othos Baleke anaamua mechi kabla dakika 45 za kupumzika. Makosa ambayo atakwenda kujilaumu kweli kweli. Mechi ya kwanza na anaanza kwa kuonyesha mambo yake. Haya sasa ni midundo ya Kikongo. Mlinda mlango Daniel Johannes Mgore atabeba zigo hilo. Robertinho anasimama, bakola zimeanza.
Mabeki yani
Yaani ile ni mawasiliano na beki wangu.
mawasiliano.
Yeah.
Lakini mawasiliano kawaida kipa yes ndo yani kipa yes ndo kama vile mwalimu, yes ndo anaongea muda wote.
Yeah, ni kweli.
Sasa mawasiliano kwa nini uko kujiongea?
Nilimwambia.
Lakini tena unajua damu kisha chemka.
Afu unajua kitu kingine, mchezaji aliyekuja hasa tukumsoma vizuri kwamba ni mtu aina gani.
Ah, ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza.
Afu ndo mechi yake ya kwanza.
Kwa hiyo hamjamjua zile code namba zake zile.
Kwa sababu beki wangu naye akubali kushindwa yule nayemjua. Justin Omari Bilali.
Namjua.
Akubali kushindwa.
Jembe yule.
Kwa hiyo nilivyomwambia malizana naye. Sasa inaonekana pale alishachoka naye akaniita. Alivyoniita tu yani katibu tu mpira.
Ah, umemalizana naye.
Akaniita.
Kwa hiyo kwa sababu tayari akadaye akakuita
Nilivyoenda ndo jamaa ka
akautipu mpira.
simple tu.
Lakini kwa mfano ungeamua kukaa golini yasingekuwa majanga.
Ingekuwa ngumu ya. Ingekuwa ngumu
Mpaka leo inakuuma.
sana. Mechi mbili zinaniuma sana kabisa.
Sababu mechi ilikuwa pacha ile. Bana kuna yani katika viwanja vigumu sasa hivi Tanzania. Lake Tanganyika, Kigoma, Mashujaa.
Tayari.
Ehe, vipi nyinyi Dodoma? Yani ipo memory ya Kigoma? Ipo. Maki Kigoma wenyewe wamesema yoyote mpaka wakubwa wawili yoyote Anaacha tatu.
Dody saizi sisi unafikiri tunawazia wale? Hatuwawazii saizi. Kipindi hiki tunaangalia mechi ambazo ziko karibu yetu.
Ah, nyinyi mnacheza mechi no.
Sisi tunaangalia mechi iliyopo karibu yetu ndio tunaangalia kwanza.
Na kwa hiyo wale bana mechi yao siku itakayofika
Wale ikifika muda wao hiyo kauli itakatika.
bana we. Wale watu wanajiamini.
Kauli sawa, na sisi tunajiamini. Tuko ligi moja.
Unajua mpaka sasa hivi wametoa draw moja tu pale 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 Lake Tanganyika na Geita. Wameshinda zote.
Ni sahihi.
Magoli yao basi. Yaani mwanangu wewe nakwambia kabisa ujiandae. Mechi ya Yefu umeangalia?
Nimeiona. Ile goli inapigwa na nini Kindamba?
Goli la Kindamba umeliona?
Nimeliona.
Kindamba anapiga mwezi, anapiga faulo nyuma ya ukuta.
Nimeliona.
Goli.
Nimeliona.
Ha?
Nimeliona.
Sasa wewe yaani wewe kama wewe golikipa utajiza kama magoli yenyewe ndio vile wewe utajizatiti vipi?
Omar Kindamba weka mpira moja mrefu juu juu. Oh, ndani ya kamba! Hii ndio Kigoma. Omar Kindamba.
Kwani unabeba ilizi? Hujawahi kubeba ilizi?
Sijawahi, sijawahi. Sijawahi kabisa.
Wewe unaamini Mungu.
Naamini Mungu. Kwani wenyewe wanatumia ilizi?
Ah. Wewe ndio goli umeelewa? Maana umecheka hapo. Wewe umesema mwenyewe hawatumii ilizi, lakini wewe umecheka sana goli la Kindamba. Kindamba alikuwa anafunga.
Ah, sio. Alikuwa hawezi kufunga bana. Lakini si amefunga.
Lakini
Amefunga.
sasa kama alikuwa afunge amefungaje?
Hilo swala tuliache hivyo.
Lake Tanganyika Kigoma, mmoja kati ya viwanja vigumu kabisa kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Yeyote anaenda Kigoma Lake Tanganyika ajipange. Mimi nilikuwa juzi Kigoma huko. Narudia tena, mjipange. Mimi napenda namna hii kwamba kila mtu kwake. Kila mtu kwake, yani kila mtu anatakiwa atambe kwake. Au sio bwana? Mmehama chuo cha mipango. Mlikuwa mnakaa chuo cha mipango. Kwa nini mmehama chuo cha mipango?
Tulikuwa tukae chuoni. Tulikuwa tukae chuoni.
Jirani na chuo.
Jirani.
Kwa nini mmehama?
Ah, mimi sijapata mwafaka kama tumehama. Aliyekwambia tumehama nani?
Kwani mnakaa wapi sasa?
Tuko hapa.
By road.
Tuko by road.
Kwa hiyo mko by road lakini mko chuo cha mipango.
Bado hatujapata mwafaka kama tutarudi kule au tuko hapa.
Sababu kuja by road ni nini?
Sababu ya kuja by road, viongozi ndio wanajua.
Sawa. Mimi sasa nakwambia sababu ya kuja by road.
Labda wewe unajua unaidokeza kidogo.
Unataka kujitoa fahamu. Unataka kujitia uchizi. Dodoma Jiji wametolewa chuo cha mipango. Unajua KMC? KMC walikuwa wanakaa chuo kikuu Makongo juu kule. Lakini wanapokaa KMC ziko hostel za chuo.
Ya chuo.
So wanafunzi wale wakahamishwa. Wanakaa sasa hivi juu Tegeta waingia ndani kule. Sawa? Dodoma Jiji kesi zilikuwepo. Huyo nyinyi ngoja kwa kitu kimoja. Yaani nyinyi mnavyojifanya kama vile mpo kwenye sayari yenu, yani mambo hayatoki.
Hayatoki.
Ushanifahamu eh? Yaani hapa kuletwa nyinyi by road ni kunusuru ligi ngumu. Ndio mimi nakwambia sasa. Wewe unajifanya hujui?
Sasa Dody, msimu jana tumekaa kule, ligi ilikuwa nyepesi.
Haikuwa nyepesi, lakini ulionaje matokeo umepata hapo? Kwa nini wewe unang'ang'ania mrudi chuo cha mipango?
Ah, mimi sijang'ang'ania. Kwani nimekwambia twende?
Kwa hiyo by road sawa.
Mimi ni mfanyakazi, popote nakaa.
Ukiambiwa kule chuo cha mipango na hapa unachagua wapi?
Chuo cha mipango popote nakaa.
Popote unakaa. Chuo cha mipango na hapa. Wewe unahisi bora wapi?
Kwa sababu kwa nimeshapazoea.
Jamani, mtu Tulipozoea kwa ajili ya kila mtu ana sehemu yake anapozoea. Hapo hapo nimeamini. Musoma mara mwisho kwenda lini?
Mara ya mwisho kwenda Musoma? Ilikuwa baada likizo.
Likizo. Okay.
Pata likizo tukaondoka.
Kuna mtu mmoja yupo KMC pale. Anajua sana mpira.
Nikutajie?
Nani?
Makanga.
Kapiga nje, akwambia tuende sasa. Zinga Masao. Tuende George Makanga. Itamma na Itamma George Makanga. Simba ameita maji ma Fanalek George Makanga.
Anajua sana mpira yule. Sana.
Yule CR7 wa Musoma yule.
Yule no. Ukimuita CR7 wa Musoma unakosea. Yule mimi binafsi nampa cheo cha nchi nzima.
Nchi nzima.
Why Musoma peke yake? Anajua yule wewe. Nisikilize. Cave. Yaani ile cave.
Hatari.
Yule ana cave kuliko mtu yote nchi hii.
Sahihi.
Kisa tu, unajua sababu ni nini? Katokea Musoma.
Hatutendei haki.
Ndo nchi yetu hiyo. Nani? Makaka yeye si wa Musoma yule?
Makanga anatokea wapi?
Hakuna mtu anayekevu nchi hii kama George Makanga. Hamna. Na kevu za Makanga wangekuwa ndo na kevu wao.
Tusingeongea sasa hivi.
Ha?
Tusingeongea.
Wachezaji wa Musoma kwenye ligi kuu Tanzania bara hapo wewe unajua kwa ngapi?
Kwa saizi.
Yote hii biashara. Biashara imesababisha watu kibao mpo kwenye mnapata riziki nini.
Ni sahihi.
Why timu imeshuka?
Sahihi.
Yaani faida ya kuwa ile timu faida yake ni kubwa.
Ni kweli. Ni sahihi.
Mzunguko wa hela pale, akija Simba, akija Yanga, akija nani, watu wanakuja kwenye mahoteli, mama ntilie wanapata hela. Nyinyi vijana wa Musoma mmetoka. Eh? Basi rudisheni timu. Yule Chiba yupo yule.
Yupo.
Ongea yule.
Ni hatari. Yupo.
Ukiondoa mpira una kipaji gani kingine?
Kipaji. Ni kipaji kinatoka wapi?
Ama
Ni hata kuimba siwezi.
anakuimba uwezi? Una kesi yoyote ya fumanizi?
Hapana. Haijawahi tokea.
Hujawahi kuzini wewe?
Mimi kama mtenje.
Wewe kama mtenje.
Yaani kama mtenje.
Haujaenda siku moja? Mbona naambiwa asubuhi ya leo oya oya?
Hamna kitu. Hao wasikiliza hao.
Au waturudishe shughuli za mipango.
Hao ndo wale wale.
Mwanangu goli jana langu hapa, au sio bwana? Kipa kweli. Kipa kweli. Hebu angalia hapo kwanza save zake.
Kule sasa Justin anachelewa namna gani Bakari? Huyu Bakari ana kasi kweli kweli, angalia alivyokwenda kuupoka ule mpira, na ndiye yeye ambaye alitengeneza jaribio ambalo Mabadi Maulid Mabadi akashindwa kumalizia.
Anaingia Mbombo, anacheza goalkeeper Daniel Mgore. Sheikh Sidibe anaiweka ndani huku Mgore anapangua, analiweka salama salimini lango la timu ya Dodoma Jiji. Kijana mdogo kabisa amekuwa na utulivu katika lango lake.
Na nilikuja hapa mimi kwa lawama ile goli, kumbe goli bwana sio lake bwana. Amepambana. Ameenda mpaka pale. Hela mpira ushawahi kupata lakini.
Mungu anajali.
Ha? Maisha yanaenda. Una wadogo zako?
Kidogo ninao.
Wangapi?
Wapo wawili.
Wawili. Wote wanasoma.
Hapana.
Mzee bi mkubwa wote.
Nabii mkubwa mzee ashafariki.
Kwa hiyo bi mkubwa kidogo hela ya mpira anaipata.
Anaipata kwa wakati sahihi.
Yaani hilo ndio jambo la maana kuliko vitu vyote. Yaani ajira. Una height nzuri, simama kwanza. Una height nzuri, una umbo zuri, mwanangu piga kazi, sawa bwana. Alafu bado kabisa unaonekana umri wako ni mdogo.
Sana.
Ehe. Yaani sura tu inaonekana umri wako ni mdogo. Piga kazi mwanangu, maisha yako mbele.
Dua.
Kwenye mpira sasa siku hizi kwenye mpira kuna hela.
Sana.
Tofauti na zamani.
Kweli.
Mimi mwenyewe binafsi ushauri wangu ningekuwa ndo wewe. Sawa? Kwanza nanyoa huko, yaani inakuwa kawaida. Baka hii si inakusumbua saruni. Unafanya mazoezi gani?
Mimi mazoezi ya kawaida.
Unapiga nani mzee?
Vyote. Sasa golikipa utakuweje hivyo? Wakipiga humu.
Sasa wakiziona hizo. Oh. Sikiliza uongozi wa Dodoma Jiji. Hapa hakuna kuipeleka timu yudo wala chuo cha mipango. Hawa watu wakae Bairodi, na ikiwezekana Bairodi ni bora tuwapeleke kule juu kule milimani kule kwenye kile chuo cha nani kule wapi kule hospitali ya Mirembe. Wakakae kule. Mtu ana six pack aisee. Wakiziona hizo.
Amna.
Ndio mimi nasemaje, yani wewe bora unyoe. Uwe kawaida, uwapunguze wale spidi yao.
Nimepata ushauri wako. Hapa nitapunguza.
Maana wewe mwanadamu unakataaje?
Vitu vingine risk tunaachana navyo.
Ah, kuna wengine vyuma kweli, yani chuma kweli kinakuja. Kinaomba namba ya simu unafanyaje?
Unajua mimi natokea wapi?
Ah.
Musoma.
Sasa Musoma ndio nini?
Aha.
Wale hawana Musoma, hawana komando. Musoma ndio nini?
Nielewe mimi. Mimi ndo nakwambia.
Musoma maga Ha?
Hawaji kichwa kichwa. Oh, wewe unioni vizuri wewe? Unachukuliaje?
Mna msimamo.
Ah, sana. Sana.
Yaani mna malengo yenu.
Ah. Sana.
Ngoja kuna demu mmoja anasoma CBE. Anaitwa Mariam. Nataka nigundue Musoma kweli ngangali na kusakizia kwa yani mimi nampa kazi Mariam.
Sawa.
Wewe mara mwenyewe ushawahi kumuona?
Sijui.
Sawa. Tupo. Yaani wewe kutoka kwa Mariam.
Siku ngapi? Siku ngapi?
Ha?
Siku ngapi anaenda?
Ah, sasa wewe mimi sitaki kukuambia sababu nikikwambia utajikaza.
Sawa.
Hiyo ni surprise. Lakini Mariam, wewe uchomoke kwa Mariam.
Wewe mpe. Mwambie.
Eh, bwana niko na mwanangu hapa kidogo, tulikuwa tunazungumza watu tunataniana, lakini mwamba yuko vizuri, bonge la golikipa, na mimi namtabiria atafika mbali zaidi. Kwa sababu gani?
Amina.
Ana save, anafanya nini, anafanya nini. Na siku hizi wanasema yani ukipa wa kisasa lazima ujue kucheza. Ni kweli eh?
Ni kweli?
Wewe ukirudishiwa pasi hivi afu yani watu wana place afu ukapewa pasi hivi. Unaweza ukashoboka.
Unaangalia na naye space nani?
Control zipo hapa kweli?
Zipo? Zipo kidogo lakini sio.
Maana sio unarudishiwa
Kwani hujacheki mechi ya Simba?
ile ya Baleke.
Acha Baleke ya juzi tunacheza Uhuru.
Ah, kuangalia mimi niko Kenya ile.
Ulikuwa Kenya?
Niko nenda kuifuatilia. Nitakuwekea hapa pasi zako za ya bana barida.
Irudishwa ile pasi.
Lakini Mariam lazima nimwambie. Mariam lazima nimwambie mtoto mmoja hivi kama shombe shombe kwa Kiarabu yuko CBE hapo Dodoma. Nitamsakizia sababu jamaa kaya ana kazi. Anisamee. Hivi Musoma ni Wajita, Wakuria,
Musoma kuna kabila nyingi, kuna Wajita, Wakuria, Wasukuma, Wajaluo, Waikizu, Wazanaki.
Mwalimu Nyerere Mzanaki.
Mzanaki
Yule sio Musoma.
ni Msoma.
Lakini ndo hapa Butiama.
Sibutiama.
Yote Musoma ile.
Msoma.
Wale wenye hasira ni wale Wakuria. Wewe ni nani kati yao?
Wakuria, Tarime hapo. Mimi Mjaluo.
Wewe Mjaruo.
Hasira kidogo lakini sio sana.
Bana soka kijiweni. Chao.